Wa Tanzania. Kwa hivyo kazi katika chama chetu tumemaliza. Iliyobakia sasa ni kuanza kujiandaa kwa uchaguzi mkuu. Nne, ningependa kuwashukuru sana viongozi wote na wanachama pamoja na wapenzi wa CCM kwa mapokezi haya makubwa ya aina yake hapa Zanzibar. Tokea uwanja wa ndege na njia nzima mpaka ofisi kuu na hapa tulipo sasa hivi, kwa kweli mmetia fora. Tunasema asanteni sana kwa kutuonyesha imani kubwa kiasi hichi. Aidha, nichukue nafasi hii kuishukuru kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa walioifanya ya kuhakikisha kwamba mapokezi haya yanakuwa ya aina yake. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Baada ya shukrani hizo, sasa niseme kwamba nimepata faraja kubwa kwa wenzangu viongozi wa CCM, lakini wananchi kwa ujumla, kwa kutambua kazi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi tuliyoifanya mimi na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Maana unaweza ukajiuliza, hivi kwa nini CCM wameamua kufanya uteuzi huu wa wagombea wao mapema kiasi hichi? Ni kwa sababu ya ilani tulivyoitekeleza. Tumeonyesha pale documentary, viongozi wote waliokuweko pale wakakiri kwamba kazi kubwa, kazi nzuri imefanyika. Kwa nini tusiamue kabisa kuwapa viongozi hawa wawili waende wakamalize kazi kwa kipindi kijacho cha miaka 5? Kwa hivyo kwetu sisi ni faraja kubwa kwa kutambua kazi iliyofanyika, na ahadi yangu kwenu ndugu zangu ni kwamba imani huzaa imani na hisani hulipwa kwa hisani. Imani yenu juu yetu, hisani yenu juu yetu, mimi kwangu nasema yajayo ni neema zaidi. Wana CCM, kama kawaida yetu, tumemaliza mkutano wetu mkuu, tumefanya maamuzi yetu na tumetoka pale tukiwa wamoja, chama kimoja, sote letu moja. Tuna kazi sasa ya kuja kupambana na vyama vya upinzani. Nataka nikuhakikishieni kwamba hawa hawako kwenye ligi yetu hata kidogo. Ndugu zangu, tumemaliza kazi kwenye chama, nasema tumebakisha kazi ya mwezi Oktoba. Sasa wale waliodhani, leo nataka niwaambie hapa, wale waliodhani kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tutagombana, tutashindana, tutavutana ili tumeguke, watasubiri sana. Chama cha Mapinduzi ni wamoja, tumemaliza kazi yetu, tumetoka wamoja. Wapo majahili hapa walikuwa wanasema sema maneno. Yupo jahili mmoja mkubwa hivi alikuwa anasema Mwinyi hatakiwi kwenye CCM na kwamba safari hii Mwinyi harudi. Sasa ndugu zangu, naomba mnisaidie kwenda kumuuliza yule jahili yule, sasa ana maneno gani? Hii ndio CCM, yeye haijui CCM. Ndugu zangu, kazi iliyobaki mbele yetu ni uchaguzi mwezi Oktoba. Wapo walionitangulia kuzungumza hapa, wanasema kuna mambo ambayo lazima tujipange kama wana CCM kuyafanya. La kwanza, mwezi ujao, mwezi wa pili, tutaanza uandikishaji kwenye daftari. Wito wangu kwenu nyote wanachama, wapenzi, wakereketwa wa CCM, lazima kila mmoja wetu ahakikishe kajiandikisha kwenye daftari, wale ambao bado hawajaandikishwa.
Baada ya hapo, mwezi wa Oktoba, tunayo tabia wana CCM. Wengine tunakuwa tumejiandikisha kwenye daftari lakini hatutoki kwenda kupiga kura. Safari hii na kuombeni nyote mtoke kwenda kupiga kura, tuwashinde wapinzani wetu kwa kiwango kikubwa, wasiwe na la kusema.